Hapa ni Bububu Magengeni. Hili banda au nyumba inauzwa. Bei yake ni milioni 43 na maongezi yapo. Tutaingia ndani ya banda tuone jinsi lilivyo, lakini kwa sasa napita nyuma ya hii nyumba kukuonesha mazingira ya nyumba au banda jinsi lilivyo. Ninachokipenda zaidi hapa ni kwamba kuna eneo kubwa sana ambalo limebaki ambalo halijajengwa chochote. Kwa mfano, kama kile kiwanja cha mbele ya nyumba kina ukubwa wa futi 70 kwa 53. Kiwanja cha mbele ya hili banda kina ukubwa wa futi 70 kwa 53. Na hapo hujazungumzia nafasi za pembeni ya nyumba. Hebu tuingie kwanza ndani tuone banda hili jinsi lilivyo. Kama ambavyo nimekwambia, hili ni banda. Uzuri wake tu ni kwamba lina umeme na pia vyumba vyake ni vikubwa sana, na idadi ya vyumba ni 5 na kuna master. Angalia kama chumba hiki ninachokuonyesha ni chumba kikubwa sana. Unaona? Ni banda. Kwa hiyo ukiona vitu vingi havijakaa sawa, we fahamu hili ni banda. Utofauti wake tu ni kwamba ni banda ambalo lina umeme, ni banda ambalo lina maji, ni banda ambalo lina vyumba vingi vitano na vikubwa. Kwa hiyo ni banda ambalo unaweza kuhamia huku, yaani banda ambalo unaweza ukanunua na ukahamia ukaishi kama ambavyo wengine wanaishi. Ni banda ambalo liko sehemu ambayo maji hayakai. Ni banda ambalo halivujishi maji. Kwa hiyo ni uamuzi wako tu mwenyewe unahitaji kufanya nini kwenye nyumba ambayo unainunua. Nafasi ya kiwanja ndio hii yenye ukubwa wa futi 70 kwa 53. Futi 70 kwa 53 ndio nafasi ya kiwanja cha mbele. Na hapa ni Bububu Magengeni. Umbali wa kutoka kiwanja kilipo au banda lilipo mpaka barabarani, kwa maana ya barabara ya lami, ni kama mita 700 hivi. Na hiyo milioni 43 maongezi yapo pia. Uzuri tu ni kwamba ili banda lina eneo kubwa sana. Ili banda lina nafasi za wazi kubwa sana, kwa maana ya kiwanja cha mbele, pembeni na nyuma pia. Na nakumbusha pia kwamba maeneo ya huku kupata viwanja pia ni tabu. Ukihitaji viwanja inakulazimu ununue mabanda kama hivi, maboma na nyumba na kadhalika, ili uweze kupata kiwanja na kujenga aina ya nyumba unayoitaka. Na mimi nimemaliza. Maamuzi ni yako.